Tuko hapa leo Mlimani City kuwakilisha mkoa kwa udhamini wa foundation inaitwa Tanga Yetu pamoja na mkuu wa mkoa. Wametudhamini kuweza kutufikisha hapa leo site kwa ajili ya kuwakilisha mkoa katika tamasha hili la urithi. Kwa Tanga tukizungumzia urithi, tuna hazina kubwa sana ya urithi wa kitamaduni, na asilimia kubwa ambayo tumekuja kuiwasilisha hapa leo ni aina ya utamaduni wa Tanga, kwa maana ni shughuli ambazo tunazifanya kila siku, lakini ni sehemu ya utamaduni. Tumeleta bidhaa ambazo ni vitu ambavyo wanawake wa Tanga wanafanya kwa asilimia kubwa. Kuna vyakula, kuna utamaduni wa hina, kuna desturi, mavazi na Kiswahili pia, kwa sababu Tanga tukizungumzia Kiswahili, Tanga huwezi kuiweka pembeni. Na kikubwa pia ambacho tumeweza kukiwasilisha leo ni kuunpack program ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kutangaza namna ya uwekezaji Tanga. Kuna kitabu tumekizindua leo na kesho kitafanywa presentation kinachoelezea sehemu za kuwekeza, lakini zaidi pia za vivutio vya utalii, kwa sababu katika kuwekeza kuna kuwekeza kwa miradi, lakini miongoni mwa miradi uwekezaji upo katika sehemu za vivutio vya utalii. Kwa hiyo ni tunafungua kampeni rasmi leo hapa, tunaita Talii Tanga Anza na Sisi. Kampeni ya site inasema waite waje 255, na sisi Tanga tunasema Talii Tanga Anza na Sisi.
Unafikiri kwa nini mmeibuka ama mmeamka kuitangaza Tanga?
Hatuwezi kusema tumeibuka, tumekuwa tukifanya, lakini tunasema katika hatua za kibunifu, katika hatua za kuendea uchumi shindani, asili na utamaduni ni sehemu ya kibunifu kuelekea kwenye huo uchumi shindani. Kwa hiyo sisi hatukuibuka, tumekuwa tukifanya, lakini tumeamua kuja kwa namna nzuri tofauti ambayo pia tumeona leo imekuwa ni namna nzuri ya uwasilishaji, kwa sababu ni imefurahiwa, tumepokewa na sisi tumejifunza, lakini wengi wamejifunza kutokea kwetu, kwa sababu ukiangalia hata katika miongoni mwa vendors walioko ambao wamekuja kimkoa Tanga, kama kuna wengine, lakini Tanga tumekuwa tukiongoza sisi hapa leo. Kwa hiyo imekuwa ni somo pia kwa mikoa mingine kwamba kuna namna ya kufanya branding ya mikoa. Sasa ukitaka kujua ni kwa namna gani, ukifika pale kwenye banda la Tanga utajifunza, kwa sababu pana wajasiriamali, lakini kwa asilimia kubwa ukituona unajua hawa ni Watanga. Ukifika pale utajua wanadili na nini, wanashughulika na nini, ustaarabu wao ukoje. Na pia tumeleta na historia ya Shaban Robert ambaye ni icon wetu wa Tanga. Kwa hiyo hatukuibuka, bali ni sehemu katika mchakato wa hatua za kuendea mafanikio. Mafanikio ni mchakato. Kwa hiyo inawezekana sasa katika ile 1 2 3 kufikia 10 labda tuko kwenye 8. Tunajiona pazuri sana kwa sababu kwanza vivutio vingi vimekuwa discovered kwa Tanga. Ni juzi tumefungua tourism center kama wiki mbili zilizopita Lushoto, tulikuwa na wageni wengi, na leo tumeleta kuendelea kupigia chapuo vile vivutio vilivyoko pale. Kwa hiyo kumekuwa kuna tija na tunajiona mbali, tunajiona duniani, Tanga, lakini Tanzania kama ambavyo site wanasema 255 ni Tanzania. Kwa hiyo mtu anapokuja Tanzania, sisi tuna imani kwamba atakuja Tanga kwa sababu ni sehemu ya hicho kinachofuatwa kwa Tanzania. Vizuri sana, kwa sababu wengi wa wawekezaji wanapokuja kuna vitu vingi. Leo hii tumeshuhudia kulikuwa na utalii tiba ambao umezinduliwa pia. Anapokuja mwekezaji, kuugua kupo. Akiugua ina maana atataka kutibiwa. Aidha atatoka mbali kuja kutibiwa huku, ni aina ya utalii. Anapokuja kutalii, miongoni mwa vivutio Tanga ipo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumetumia vizuri, tumeweza kubadilishana ideas, tumeweza kujifunza kwa wengine wanafanya namna gani, tumeona kwa mataifa yaliyotoka mbali, na hao waliotoka mbali wengi wameridhika na uwasilishwaji wa kile ambacho tumekuja kukipresent leo. Kwa hiyo tupo pazuri.